Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Katibu wa Itikadi na Uenezi CCM Haphrey Polepole amezungumza na wanafunzi wa vyuo vikuu mkoani Arusha kuwa ndiye aliyepewa dhamana ya kukilea chama hicho.
Kama nitaondoka Arusha sijaonana na kundi lingine muhimu sana ambalo chama kimenipa dhamana ya ulezi kwao. Kwa na mimi niwashukuru sana kwa kuitikia mwito. Najua ilikuwa kidogo short notice, lakini pia kipindi cha mitihani. Asanteni sana kwa kufika.
Kwa upande wa wanavyuo wamemweleza mlezi huyo changamoto zinazowakabili.
Kutofautiana kwa ratiba za masomo za vyuo na vyuo vikuu mbalimbali, hali inayopelekea kutowapata wanachama wote kwa wakati mmoja. Ni ukosefu wa ajira kwa makada mara tu wanapohitimu masomo yao. Ndugu mgeni rasmi, tunayo mapendekezo kama idara ya vyuo na vyuo vikuu. Tunaomba kupitia idara ya vyuo na vyuo vikuu teuzi mbalimbali ziweze kufanyika katika ngazi mbalimbali katika kukitumikia chama na serikali, kwani mara nyingi viongozi na makada wanaokitumikia chama vyuoni husahaulika sana baada ya kuhitimu masomo yao.
Bwana Haphrey Polepole akatumia fursa hiyo kutoa ufafanuzi wa changamoto hizo.
Mwaka mmoja, kwa sababu tumeamini ajira kwenye nchi yetu kimsingi sio tatizo. Tatizo lililokuwepo ni mismatch ya mahitaji yetu na available opportunities. Yaani unayo mahitaji na iko fursa hapa. Ili uweze kuwa sawa ni lazima uoanishe mahitaji yako na fursa. Sasa kwenye nchi yetu fursa ni nyingi mno za kupitiliza. Mahitaji vile vile yako, lakini hayazidi fursa. Changamoto yetu kubwa kabisa kwenye nchi hii ni inability to match available resources and opportunities pamoja na demand yetu.
Pia Haphrey Polepole kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi amefanya ukaguzi katika miradi ya maendeleo.
Kupita wilaya moja kwenda nyingine, kata kwa kata, kujiridhisha ni vituo vya afya vimefikia hatua gani. Kwa sababu huku kwenye ilani kuzungumzia afya tumezungumzia kuhusu uboreshaji mkubwa na mageuzi makubwa ya mfumo wa afya, miundombinu yake, zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa, hospitali ya kanda, hospitali bobezi, specialized hospital, alafu tumalize na hospitali ya rufaa. Zote zijengwe miundombinu yake, tuboreshe upatikanaji wa dawa. Imefanyika kazi kubwa sana. Tulikuwa na bajeti ya bilioni 30 ya dawa, leo kuna bilioni zaidi ya 280 ya dawa. Accessibility ya dawa. Ukizungumzia miundombinu, kuna TANROADS, kuna TARURA. Hawa wote lazima tuwasimamie. Kama ni TANROADS, wanajenga barabara sawa sawa, wanajenga barabara kwa wakati. Je, mradi ulisema unaanza lini, unaisha lini, pesa iko, wamekwenda wamepiga hatua. Unasema ni TARURA, wamekwetua barabara za pembezoni, wamefanya kazi vizuri. Utatoka hapo utazungumzia elimu, tumejenga madarasa ya kutosha, tumeongeza idadi ya walimu. Kama imetimia, haijatimia, kama haijatimia mpango wetu ni upi? Haya, tukitoka hapo tuzungumzie mbele zaidi, tutasema katika elimu kuna elimu bila malipo sasa hivi. Je, utolewaji wake unakidhi vigezo vya ubora kwa watoto wetu kusoma? Haya, tunasema mpaka kidato cha kwanza mpaka cha nne. Baada ya hapo kuna shule ya upili, lakini nje ya shule ya upili tuna mradi ambao tunaufanyia majaribio sasa hivi kwamba baada ya shule ya upili unaenda chuo kikuu, lakini kabla ya kwenda chuo kikuu hapo kuna tertiary level of education, ndio shule zile za ufundi stadi wako pale. Sasa tunafanya majaribio sasa hivi, tunatoa elimu bila malipo darasa la kwanza mpaka kidato cha nne. Tunataka tutoe elimu bila malipo kwa ngazi ya ufundi stadi kwa miezi mitatu mpaka
Hata hivyo, Bwana Haphrey Polepole ametumia fursa hiyo kuwashukuru wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu.
Hakuna kuchelewa, hakuna upungufu kwenye dhamira njema. Kwa hiyo nawashukuru ninyi mliofika kwa uwakilishi, mtatupelekea ujumbe kwa wengine, na Mungu akipenda nitatengeneza muda mzuri zaidi wa Kuja tukae na wote wadau wa vyuo na vyuo vikuu na walezi wetu, tuweke mikakati ya kujenga chama, lakini pia mikakati ya kufanikiwa ninyi wenyewe kama mtu mmoja mmoja, vile mkiwa shule na baada ya shule. Kwa hiyo ni
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.